Tumeshuhudia kampuni ya Jambo ikianza zoezi rasmi la kununua zabibu kwa wakulima, ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu Mheshimiwa Waziri atoe tamko lile mbele ya Mheshimiwa Rais. Na katika siku ya leo tumeanza katika maeneo ya Matumbulu na Mpunguzi, lakini vile vile tumekwenda Handali na hivi sasa tupo hapa Hombolo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda sawa sawa. Katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na changamoto kubwa ambayo imejitokeza hasa kutokana na hamasa kuwa kubwa kwa wakulima, lakini vile vile tunao wanunuzi wetu ambao wanafahamika kwa miaka yote, ambao matanki yao ya kuhifadhi mchuzi wa zabibu kwa wakati huu yalikuwa yamejaa na hivyo kushindwa kuruhusu kununua zabibu kutoka kwa wakulima. Hali hiyo imepelekea zabibu za wakulima nyingi kubaki mashambani kwa sababu ya wachakataji walioko hapa Dodoma, matanki yao yamejaa na hivyo hawana nafasi tena. Kama serikali tuliamua kuchukua hatua, na moja kati ya hatua ambayo tumechukua ya kwanza kabisa ya muda mfupi ilikuwa ni kutafuta mnunuzi wa zabibu zilizoko mashambani, na tukafanikiwa kumpata kampuni ya Jambo kutoka Shinyanga ambao wameanza zoezi hilo siku ya leo. Lakini hatua ya pili, tumekaa na wachakataji katika mkoa wetu wa Dodoma kwa idadi yao, kuzungumza nao namna ambavyo tunaweza kusaidiana kwa pamoja kupunguza ule ujazo kwenye matanki ambayo wanayo hivi sasa ili kuruhusu zabibu zitoke shambani. Na Mheshimiwa Waziri pia alitoa wito juu ya kuzitaka baadhi ya kampuni kuhakikisha kwamba zinapunguza mchuzi katika matanki yao ili basi nafasi ipatikane kwa ajili ya kuweza kununua zabibu za wakulima. Leo zoezi hili limeendelea. Kampuni ya Setawiko mpaka hivi sasa tayari wameshatoa lita 250,000 kwenye matanki yao na hivyo kuruhusu nafasi ya kuweza kununua zabibu kwa wakulima. Na zoezi ambalo linaendelea hapa ni la ununuzi wa zabibu hasa baada ya kuwa nafasi imepatikana. Lakini pia tumeendelea kuzungumza na wadau wengine kuhakikisha kwamba na wenyewe pia pindi nafasi inapatikana katika tanki zao ili waweze kununua zabibu kwa wakulima wetu. Hatua ya tatu ya muda mrefu ambayo pia tunaifanya kuondokana na changamoto hii na kumpunguzia mzigo mkulima wa zabibu wa Dodoma, Wizara ya Kilimo katika bajeti yake ya mwaka huu imejipanga kujenga vituo vya uchakataji na uhifadhi wa zabibu, na lengo letu ni kuwahamisha kimtizamo wakulima wetu kutoka katika kuuza zabibu tunda kwenda kuuza mchuzi wa zabibu. Na tunatumai kupitia vituo hivi ambavyo vitaanzishwa na wizara, wakulima wengi zaidi watashawishika. Na kwa kuanzia katika mwaka huu wa fedha tumetenga fedha kwa ajili ya kuanza na vituo hivyo hapa Dodoma, na vituo hivi vitasaidia sana katika mazingira kama haya ambako soko linakuwa sio la uhakika. Badala ya zabibu ya mkulima kuoza shambani, kupitia vituo hivi mkulima atakuwa na nafasi ya kuipeleka zabibu yake katika vituo hivi ikachakatwa na ikahifadhiwa badala ya kuoza shambani. Na pindi atakapopata mteja, basi anakwenda kuichukua ule mchuzi wake na kuuza kwa wateja. Hii itakuwa imemsaidia kuondokana na adha ambayo inapatikana hivi sasa ya zabibu kunyunda au kuoza shambani.
Zabibu yenu mmekuwa muda miaka mingi mnakuwa mnateseka na mna wapi mtauza, lakini sasa kupitia serikali yetu au kupitia serikali yenu na waziri na mbunge wenu ndio ametusababisha tuweze kufika hapa kuweza kununua zabibu zenu. Tunatamka wazi kwamba tutanunua kwa awamu hii ya kwanza tani zisizopungua 3,000. Ninaposema tani 3,000 sio eti ni tani sijui kidogo, ni nyingi. Lakini pamoja na kwamba tutanunua tani 3,000, sio kwamba ndio mwanzo, sio kwamba ndio mwisho. Ni kama vile mwanzo tu tunaanza. Tutachukua tani nyingi sana hadi tutegemee kwamba zabibu zote za Dodoma zimefanya nini?
Zimeisha.
Zimeisha.
Kwa utaratibu huu tunashukuru sana serikali yetu kutusaidia mnunuzi aliyekuja kutuokoa. Kwa maana hiyo tulikuwa hatuna mwokozi, tumepata mwokozi, tunashukuru na tunaomba aendelee kutusaidia ili tuuze mizigo yetu.
Yaani sisi kama wakulima kwa kweli tulikuwa tunapata shida sana. Unakuta zabibu zimeiva, ndio hivyo wanunuzi wanasumbua, unakuta mashambani mpaka zabibu zinasinyaa. Kwa kweli tunashukuru serikali yetu, wameliona hilo, wametuletea wanunuzi wa kununua zabibu. Kwa kweli tunashukuru sana. Tunaomba na wazidi kutupambania ili na sisi wakulima wa zabibu Tukifika huko miaka ya mbele na sisi tuwe tunanufaika na kilimo chetu hiki cha zabibu.
Kwa hiyo tunashukuru sana sisi wakulima wa Handali, tunapendekeza hii kazi iendelee. Wale ambao wote walikuwa bado hawajahamasika na kufanya kazi hii, tunaomba Mungu awatangulie na kufanya kazi kwa moyo mmoja, kwa sababu serikali imeshatuona sisi wakulima. Tunashukuru sana.
Kwa hiyo tushukuru sana Wizara ya Kilimo chini ya uongozi wa Bashe pamoja na wewe kwa namna ambavyo mmekuwa mkitusapoti usiku na mchana. Tumepiga simu wakati mwingine mmelala mnaamka kwa ajili ya kushughulikia ununuzi wa zao hili. Sisi tumepambana katika kilimo, tunategemea kwamba mkinunua na wanunuzi wakipatikana wazuri, kilimo cha zabibu tutakiendeleza na kitabadili maisha ya wananchi.
Sisi kwa tunapenda tushukuru. Kwa hiyo tushukuru serikali, mmemsikia naibu waziri alivyosema, matatizo yote ambayo wakulima wameyapitia kipindi hiki, siku zinazokuja hayatafikia hapo kwa sababu ya mpango mzuri ambao unawekwa na serikali. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, tunashukuru sana Wizara ya Kilimo na mawaziri wake wote kwa jitihada kubwa wanazofanya. Wakulima wana furaha baada ya kuona leo zabibu imeweza kununuliwa kwa wingi. Tumeona kule Jambo ananunua, lakini tumekuja hapa tumeona matenki yanawekwa, yanapunguzwa, yanawekwa wazi ili baadaye wanunue zabibu kwa wakulima waje wasage. Vyote hivi vinafanya tunaona juhudi kubwa inafanyika na serikali. Kwa hiyo tunashukuru na tunawaambia wakulima wetu kwamba sasa ni kuongeza juhudi ya kilimo, tuongeze uzalishaji wa zabibu kwa sababu inafunguka sasa. Wateja wa zabibu wanakuwa sio wa waini tu, lakini pamoja na juice na vitu vingine ambavyo vinakuja. Kwa hiyo tunashukuru sana na tutakamilisha kama serikali ilivyoagiza chama kikuu cha ushirika kiundwe ili sasa uratibu wa hii shughuli uwe rahisi.
Eneo lingine ambalo tutaliangalia pia kwa upana sana, ambao Mheshimiwa Waziri pia aligusia mbele ya Mheshimiwa Rais, ni kuziangalia sera zetu na ili tuweze kuwalinda wakulima wa ndani, lakini vile vile kuongeza ulinzi katika bidhaa ambazo zinazalishwa hapa ndani ili mwisho wa siku ziwe shindani, lakini vile vile ziweze kufanya vizuri katika soko. Kwa hiyo katika eneo hili pia tutaangalia na tutakaa na wenzetu kuangalia mapitio ya baadhi ya sera zikiwemo sera za kodi ambazo zimezungumzwa na wachakataji kama ni sehemu ya changamoto ya kufanya mzunguko hafifu wa mvinyo katika soko la kibiashara. Mzunguko huo hafifu unafanya kwamba waini nyingi zinashindwa kutoka kwa wakati na hivyo kupelekea msimu unaofuata kukuta bado matanki haya yamejaa. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi kama serikali tutaendelea kushirikiana na wadau wote kuhakikisha kwamba tunaondokana na changamoto hizi. Lakini pia lingine kubwa ambalo tutalifanya ni kuendelea kuhamasisha wawekezaji wengi zaidi kuja kuwekeza Dodoma katika eneo hili. Bado ni eneo ambalo linahitaji uwekezaji mkubwa na fursa iko nyingi, na tumejipanga hivi sasa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kutafuta masoko ya uhakika ya zabibu yetu na mvinyo wetu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo sekta binafsi. Tunaamini kwa kufanya hivi itasaidia sana kupunguza matatizo haya ambayo yamekuwa kwa kuta wakulima, na sisi tunatamani kumuona mkulima wa Tanzania anakwenda kulima akiwa na uhakika wa soko. Hili tutalisimamia kuhakikisha kwamba jambo hili ambalo limejitokeza na changamoto ambayo wameipata wakulima, basi tuwasaidie kupunguza adha hizi, kwa sisi kama serikali pia kuweka mkono wetu katika utafutaji wa masoko ya uhakika, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wakulima wetu pia na wenyewe wanalima kwa kutumia kanuni bora za kilimo na teknolojia ya kisasa. Uzalishaji huu ukiongezeka, manake pia tunaipa heshima zabibu yetu ya Dodoma. Na ikumbuke kwamba sisi tumebarikiwa katika maajabu yaliyopo ni kwamba nchi nyingi sana duniani zinazolima zabibu huwa wanavuna kati ya mwezi wa pili kutokana na uko wapi katika mstari wa ikweta na mwezi wa 8 na kuendelea. Sisi tupo kusini mwa mstari wa ikweta, lakini bado pia tuna sifa ya kaskazini. Kwa hiyo Dodoma ni kati ya maeneo machache ambako una uwezo wa kuvuna zabibu mara mbili kwa mwaka. Sio sehemu yoyote unaweza kuvuna duniani. Kwa sisi tumepata nafasi ya kipekee ya kijiografia, lakini vile vile na ya hali ya hewa ambayo inaturuhusu kufikia mazingira hayo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu ndo mkombozi wa kweli wa wananchi wa Dodoma, na hii ndo dhahabu ya Dodoma. Kama serikali, kama wizara, tutahakikisha kwamba tunasimamia ili wakulima wanufaike, na mwisho wa siku kilimo hichi kimtajirishe mkulima wetu, lakini vile vile ikiwa kina manufaa na maisha ya wakulima wetu yaweza kubadilika kupitia zao hili la zabibu. Asante.
Pata mavuno hatuna nene paje, wizara imeboreshwa.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.